Jamani, karibuni sana. Nipo kwa ajili ya kuwasikiliza. Kuna tatizo gani?
Mwenyekiti, tumetoka huko mguhuni wa kwako. Sawa eh?
Karibuni. Karibuni.
Mimi huyu mwanaume wangu huyu kila siku visa. Basi afanye visa aviache huko huko. Cha ajabu leo sasa. Katika kufua nguo zake we, kufua usimtulize wewe.
Ukakuta hela.
Nimekuta kondom.
Oh oh.
Na bora nikute hizi.
Sawa.
Nimekuta hizi. Maana yake moja katumia.
Sawa.
Namuuliza anafosi sijui anataka kunipiga, sijui anatishia maisha. Ndio maana nimeamua kuja hapa kulileta.
Ah ah.
Uamue wewe.
Sawa sawa, hujakosea. Mimi nachoona kwanza hapa, huyu bwana kwa kuwa umekuta kondom kwenye suruali yake, huyu bwana anajali.
Ah?
Angekuwa anakwenda pekupeku, mimi nadhani maisha yenu yangekuwa hatarini. Kweli nakwambia. Lakini hata hivyo, kwa kuwa una hasira mpaka mimi unaweza kunifanyia hivyo ulivyonifanyia, mimi nachoomba mzee mwenzangu, kwanza ni kweli hili jambo analosema mke wako?
Mwenyekiti, ile nyingine itakuwa imechomoka tu.
Ah?
Zinakatikaga zile. Zishikani tu siku zote.
Kozi katiki afu lile karatasi libaki limekatika pembeni. Kwa pale alitoboa nani? Wewe mwenyekiti. Huyu mwanaume kazi.
Mwenyekiti amejuaje kama zinakaa tatu huyu? Umejuaje kama zinakaa tatu wewe?
Kwani sijui kipindi hiko unani approach mwanzoni ulikuwa utumii
Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Mimi nachosema hivi, sikiliza, sababu huyu bibi ana hasira sana. Sidhani kama akirudi nyumbani leo mtaelewana. Na mimi kidogo nina safari hapa. Nachoomba kitu kimoja. Huyu abaki hapa.
Abaki?
Ehe, abaki hapa. Kesho tutakuwa tushafanya uchunguzi wa hili jambo na tayari huyu hasira zake kidogo zitakuwa zimekaa vizuri, hata akirudi mtakuwa mnaelewana. Lakini sasa hivi mimi na wasiwasi, akirudi mtaharibu ndoa nyinyi kabisa, kwa sababu huyu hawezi kuwa katika amani na wewe huwezi kumwacha hivi hivi.
Na wewe mke wangu unakubali kubaki hapa?
nini? Nenda, mimi nitabaki hapa mpaka ile swala nijue. Utakaposema tu ile issue umekula na nani, mimi nitatoka.
Atabaki hapa siku nadhani siku moja mbili. Siku moja mbili zinatosha.
Mwenyekiti, mimi naomba bwana niondoke na mke wangu kwa kweli. Mimi
Wewe una hasira, yeye ana hasira, hapo mtafikia hatua mbaya.
Mimi ukitaka lisiishe ili mpaka useme ile kondomu moja wewe umetumia na nani na ilikuwa wapi?
Sasa uchunguzi mwenyekiti atafanyia hapo uchunguzi.
Mimi najua, mimi na intelligence yangu. Najua jinsi gani ya kufanya nikajua kama kweli umeitumia na umetumia na nani lini, mimi nitajua.
Mwenyekiti, mimi ninachotaka
Ila huyu abaki hapa, kesho nitakuwa tayari nishapata jibu, au hata kesho kutu. Haizidi siku mbili. Huyu mwache hapa kwa sababu una hasira wewe.
kwa hiyo mke wangu unakubali ukae hapa?
Mimi mwenyekiti niko tayari kubaki.
Haya, karibu sana.
Utakapochunguza wewe ukajua jibu ni lipi, mimi ataamua yeye anifuate au
Haizidi siku mbili.
Sasa mwenyekiti, mimi ninachotaka kusema
nirudi mwenyewe.
Useme nini bwana, na tushaamua hivyo, unataka kupingana na serikali?
mwenyekiti, mimi kama mke wangu anakubali kubaki hapa, basi tuishie hapa hapa.
Mwishie hapa hapa vipi? Nenda bwana, fanya haraka. Mimi mwenyewe nina kikao kingine huko kinahitajika uwepo wangu. Mama, karibu. Sawa.
God have mercy upon us.
Anakufanyia vitu kama hivyo vizuri namna.
Mwenyekiti, nimeahirisha.
Umeahirisha nini?
Nimeahirisha safari.
Huyu bwana vipi bwana?
Nimeahirisha. Hebu tuondoke, nimeahirisha safari.
Halo. Sikiliza ninachokwambia. Kama mtatokea kutoelewana huko, hata mkiuana hapa msikanyage.
Wewe mwenyekiti, wewe una maana yoyote wewe?
Ndo nakwambia.
Wewe ni boza tu. Mimi nikuachie mke wangu, wewe huna mke.
Sasa sina mke sasa.
Unabaki vipi na mke wangu mimi wewe mwenyekiti wewe?
Wewe mwenye mke mbona unashindwa kukaa naye vizuri?
Wewe unajifanya mimi sina akili mwenyekiti.
Wewe mwenye mke mbona unashindwa kukaa naye vizuri?
Mambo gani tutakufanya pale? Twende mke wangu.
Wewe inakuhusu nini? Wewe si umeshindwa kukaa naye wewe?
God have mercy upon us.
Nenda zako.
Ovyo kabisa.